Dakika chache napenda nitoe picha ya kongamano letu. Hawa waliokusanyika leo hapa ni watumishi wa kanisa letu, si Wakristo wote. Wakristo wetu wote ni wengi, tunasalia hapa juu, tunasalia hapa juu na ni ndiko tunakufanyia ibada hapa, tunafanyia matukio kwa sababu ni kwenye ukumbi, matukio kama haya. Mambo ya msingi ambayo ni matatu ningependa niyalete kwako. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kutupa hii nafasi ya kuzungumza na wewe unayetutazama katika taifa letu, na kuwashukuru watu wote kwa kweli waliposikia tangazo hili la kukusanyika kwa ajili ya kupata tangazo tutakalolitangaza kwa makusudi ya kukusanyika tarehe 7 mwezi wa 8, ambako kutakuwa na kongamano kubwa litakalokusanya makundi mbalimbali ya kuimba, makundi mbalimbali ya watu wenye mahitaji yao, wanasiasa kutoka vyama vyote wenye kuwa na mapenzi mema ya maombi au sala na dua, lakini pia makundi ya wamama, watoto na wazee kama mimi hivi nilivyo. Tutakuwa hapa kwenye ukumbi huu. Tutakuwa hapa kwenye ukumbi huu tukiwa tuna msifu Mungu na kuomba. Kutakuwa na waimbaji nguli wale unaowafahamu watakuwepo katika ukumbi huu hapo juu. Kutakuwa na maaskofu wakubwa unaowafahamu katika taifa letu watakuwa katika ukumbi wa hapo juu. Lakini pia tutakuwa na viongozi wa kitaifa ambao wamesha confirm, tutakuwa nao hapo juu. Na kwa kweli niseme kabla sijaendelea sana, nisingependa ukose hii fursa, kwa sababu ni fursa itakayokufanya uwe na furaha, uwe na amani, na ukiombewa uone mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia tu usipowahi mapema itakuwa ni shughuli sana kupata nafasi pale juu. Itabidi ukae hapa, lakini hapa pia tutakuwekea skrini. Kama unavyoona tu watu ni wachache, lakini watu tumejaa mpaka kule mpaka huko, na wengine wamekosa nafasi sehemu ya kukaa. Na kule juu hatujafunga skrini, manake tungeweza kuwa na watu ambao wangekaa kule juu. Sasa ndugu zangu, kwa nini nimewaita ili nizungumze na Wakristo na Watanzania wetu kwa jumla wake? Pili, tutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu ambalo linaelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali yetu, kupata rais wetu, kupata wabunge na kupata madiwani. Kwa hiyo tutafanya sala kubwa ya kuombea viongozi wetu wa kitaifa ili Mungu awalinde, awatunze, na Mungu atupe viongozi bora watakaofaa kutuongoza. Kwa hiyo tutawaombea pia wale watu ambao wameumizwa na uchaguzi. Tutaombea watu ambao wana maumivu ya kisiasa, alitegemea kuwa mbunge, sasa jina lake limekatwa au kura zake hazikutosha. Kwa hivyo tutaomba ili Mungu ampe moyo wa subira ili awe na utulivu, kwa maana ya kuchaguliwa kwa nafasi nyingine au kuteuliwa kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo, lakini pia tutakuwa na maombi kwa wale watu ambao kwa kweli wanahisi na wanafikiri kwamba wao wamepita katika kinyang'anyiro hiki cha kuwa viongozi katika taifa letu. Tutakuwa na maombi kwa ajili yao ili watakapoanza kuliongoza taifa letu, hofu ya Mungu iwe juu yao, wawe na upendo, wawe na huruma katika uongozi wao. Wanaweza kutumia nguvu zao kwamba mimi nimepita, sio Mungu, sio mkono wa Mungu na hivi na kadhalika. Kwa hiyo hii tutaiombea kabla hawajaapishwa kabisa, ila watakuwa wametangazwa, lakini tutawaombea ili Mungu awaguse. Kwa hiyo tumeona tuanze mapema kufanya hizi sala ambazo zinazofanyika leo. Tutafanya sala fupi hapa ambazo tutaombea huo uchaguzi na hivi na kadhalika baada ya hii hotuba fupi. Lakini tatu, tutakuwa na maombi maalum Maombi hayo na wengi unaona viongozi wanaingia. Maombi hayo tutakayokuwa tunayafanya ni ya kuwaombea watu ambao wanahisi wamevuliwa heshima yao, yaani wamepata aibu. Kwa hiyo tutawaombea ili aibu, heshima ile iendelee kuwa pale kwa nafasi watakazokuwa na msubiri Mungu awatendee ili heshima yao isiondoke. Unajua mtu akishakuwa ameondolewa heshima yake aliyokuwa nayo, anahisi kwamba Watanzania wamemkataa, kumbe ni Mungu amemwandalia nafasi nyingine nzuri na ya bora zaidi. Unajua kwenye mambo ya siasa haya kuna mambo mengi. Kuna watu walishagombea nafasi huko, kura zao hazikutosha, na wamekuja kupata sasa hivi. Sasa wale watu walishapita kwenye maumivu pia, lakini kilichowasaidia ni subira. Kwa hiyo na hao watu ambao watakuwa wamekosa nafasi hiyo, basi tutawaombea Mungu awape subira, awape moyo wa uvumilivu ili waweze kupata nafasi ya kumgoja Mungu, na Mungu atawatendea makubwa kabisa. Sasa baada ya kutoka hapo, tutawaombea watu kwa nafasi zifuatazo. Tutawaombea kwa nafasi watu nafasi kama tano. Nafasi ya kwanza, watu kudumu kazini, kudumu kwenye madaraka yao, lakini wawe na moyo wa uaminifu kwa taifa lao na kwa serikali yao pia. Nafasi nyingine, tutawaombea watu ambao hawajapata kazi, Mungu awape kazi ili wapate nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kazi watakazokuwa wamepata. Lakini nafasi nyingine tutaombea vijana ambao hawajaolewa, hawajaoa, ili Mungu awape nafasi ya kuolewa na kuoa. Lakini pia nafasi nyingine tutaombea wagonjwa ambao wanateseka na magonjwa, wamekwenda hospitalini, wamekosa kuombewa, wamekosa kupata tiba, wamepata tiba lakini hawajapona. Tutawaombea kwa kweli. Tutaombea ili dawa zile wanazozitumia wapate uponyaji. Na tutawaombea watu ambao wameshatumia dawa na kufanya kila kitu ambacho kimeshindikana, wakashindwa kupona, sasa wanataka msaada wa Mungu. Tutawaombea. Nimeandaa speech fupi ambayo nimeiandika hapa, nitaisoma, ambayo imeunganisha sasa hotuba yangu. Tunakutana na maumivu aina mbalimbali. Maumivu ya kuondolewa heshima kama nilivyokwisha kusema mwanzo. Yaani hujakosea afu mtu anakuvua nguo. Baadaye watu wanaanza kukusonta kidore. Huyo ndiye yule tuliyesikia. Kwa hiyo watu wanakusonta kidore, lakini kweli kimsingi yale maneno wanayokutuhumu kwa nayo hujakosea chochote, lakini unasonta kidore na watu. Katika mfumo huu wa kiroho kuna watu huko nyuma Mungu alishatoa maelekezo ni kwa namna ipi wanaweza kuvuka huo mstari wa kuchafuliwa maneno na watu. Tendo hujalifanya, tukio hujalifanya na huhusiki kabisa, lakini umefukuzwa kazi, umechafuliwa mtaani, umechafuliwa kwa taasisi, aidha umeibiwa kura na hakuna mtu anayeweza kugundua hicho kitu. Kwa hiyo watu wengi wachache wanakudhihaki kwa namna hiyo. Kwenye Biblia kuna mistari inayoonyesha picha hiyo. Lakini kuna watu wengine pia wana kesi ambao kwa kweli kimsingi ukiangalia kesi hiyo hawahusiki hata kidogo, lakini bado anakwenda, yuko rukap, yuko selo, anaatendi mahakamani. Kwa hiyo katika Biblia unaona kuna mambo ambayo Mungu anaona, anatoa taswira ni namna gani mtu anavyoweza kujinasua, haswa asipotumia akili zake kwa bidii akamtegemea Mungu. Katika siku hii muhimu aliyoiweka Bwana leo, nataka nikuonyeshe umuhimu wa mtu aliyevuriwa heshima yake, namna anavyoweza kuvikwa. Mstari wa 5 imeandikwa, yeye ashindaye atavikwa hivyo vazi jeupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Naam, nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Vazi ni kitu cha heshima sana katika maisha ya mwanadamu. Wala wanadamu wanapopoteza maelfu ya pesa kwa ajili ya kujikita kutengeneza mavazi ya kuvaa, unaweza kuona mtu anaweza kutumia milioni 1.5 kwa ajili ya kutafuta suti, gauni, joho ili aweze kupata heshima ya kuvaa vazi katika jamii, aonekane bora, ingawa Katika watu hao wanaoweza kuwa wanavaa mavazi hayo ya thamani, wengi wao ni haki yao ya msingi na ni fedha zao, lakini wengi wao wamejichanganya pia. Unakuta watu wamevaa nje ni nadhifu, wamependeza, lakini kiukweli ni matapeli. Ndio maana siku hizi ukitaka kumgundua mtu tapeli, usimtafute kwa namna alivyovaa. Unahitaji kutumia hekima sana ya Mungu ili uweze kuona. Lakini haya mavazi yanaweza kutengeneza heshima ya mtu kwa kweli, akaonekana bora. Lakini yanaweza mavazi ya kukuletea picha ya kudhalilika mtaani na kudharauliwa. Kwa mfano, ukivaa nguo iliyokubana sana na ikakutaiti, badala usifiwe, watu watakusonta kwamba wewe sio mtu mwema, aidha ni kahaba. Lakini ukivaa nguo pia ambayo ni pana sana ikakupwaya, ikawa kubwa sana, bado vile vile watu watakunyoshea vidole kwamba huyu akili zake hatuna uhakika kama ziko sawa sawa. Yesu asifiwe sana. Na mimi nayezungumza sio kijana wa miaka 50, sio kijana mwenye miaka 25 au 40, ni mtu nimeshiba miaka, nina watukuu na vitukuu, nina miaka ya kutosha na kueleza with experience. Sijaanza kutumika leo, nimeanza kutumika injili mwaka 86 ndio naanza kuhubiri injili. Hawa mnaowasikia ndio wanazaliwa, wengine hata mimba hazijatungwa, wengine wamezaliwa mwaka 2000. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaiombea nchi yetu, lakini kwa kweli nisingependa kuwasahau wanaofanya biashara ndogo ndogo. Tutawaombea sana, mama ntilie, wauza vyakula, wauza matunda, wauza mkaa, wauza mabucha, wauza mkaa, wauza vitumbua, ambao hivyo vitumbua ndio vimetusomesha sisi tukamaliza shule, tukasoma, tukapata heshima. Tutawaombea kwa kweli. Tutawaombea pia wale ambao wamelia kwa miaka mingi hawajafanikiwa watoto. Kwa sababu maskofu kwenye uwanja huo watakuwa wamevaa kola na makanzu zaidi ya 300. Maskofu tu wamekaa hapo. Wachungaji zaidi ya 600 watakao wako hapo. Vikundi vya kuimba kama vya burudani hivi vinavyoimba vitakuwa zaidi ya 20, 30. Ni kikundi hiki kinatoka kina, yani ni furaha juu ya furaha. Lakini pia tunamshukuru Mungu, ng'ombe zimeshuka hapa. Kuna wadau wametoa ng'ombe zimeshuka hapa. Kwa hiyo pale chini zitawekwa majiko, ni nyama choma kwa kwenda mbele. Yaani asubuhi unaanza na supu, halafu mchana saa 3 unamalizia na maombi. Kama una uvimbe basi itaondoka, maana hata hicho chakula tutakiombea. Vifungo fungo yataondoka wapendwa. Na kwa kweli hili kongamano litakuwa ni kongamano kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, niwatakie tarehe 7 mwezi wa 8 tutaanza asubuhi. Mgeni rasmi atafika saa 9 na dakika 45. Saa 10 kamili atakuwa ameshapanda juu ya ukumbi huko ndani. Tutakuwa tuko pamoja naye. Mgeni rasmi atakuwa ameshaingia hapo ndani. Kwa hiyo na viongozi wote hao nimewatembelea, wameconfirm watafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutawaombea hata viongozi wetu wote unaowaona na ambao hatujaweka hapa, tutawaombea wote, kila mmoja kwa jina lake, ili Mungu amsaidie na mtunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuzungumza hayo, nimkaribishe Bishop kutoka Buza. Ni mwanamke naye anaweza kuzungumza maneno ya kuwatia nguvu wa mama. Anaweza kuzungumza maneno ya kuwatia nguvu wa baba. Anaweza kuwazungumza maneno ya kuwatia nguvu watoto. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuzungumza maneno ya kuwatia nguvu wa nani? Wa mama, tuseme wa mama, wa baba, vijana na watoto. Sawa sawa. Tukisema tufanye hizi press conference, unakuta mtu anazungumza peke yake tu, mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna kijana. Lakini tarehe 7 tumemwita rais wa vyuo vyote Tanzania, atakuwa kwenye ukumbi kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya wanavyuo wote. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumejipanga. Mashehe watakuwa kwenye ukumbi huu, maaskofu watakuwa kwenye ukumbi huu. Na nikisema niwataje, ni maaskofu kweli, sio kwamba ni askofu tu ukimuuliza kanisa lako liko wapi halieleweki. Hata hapa ukisema tu tutajane vyeo ni hatari. Ni watu nguli wametulia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Namshukuru Mungu kwa baba yangu Paul Bendera kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele zenu. Kwa kweli cha kuongeza sana baada ya baba yangu kuongea hakipo zaidi. Ni Shukuru sana baba pamoja na meza kuu. Asante sana baba, asante sana maaskofu na wote mlioko mahali hapa. Itifaki imezingatiwa. Lakini cha kuongea sana kwa kweli, baada ya mkuu akishaongea kuna kiwa hakipo tena. Zaidi ya yote ni kusema kwamba tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya maombi sana sana, tukiomba kwa ajili ya uzao wa mwanamke, maana hakuna mwanadamu aliyezaliwa bila kuwepo mwanamke. Kwa hiyo na Mungu ameweka uadui kati ya mwanamke na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa mahali hapa ambao ni uzao wa mwanamke, siku ya Tebethi, wakati wa Tebethi kuanzia tarehe 7 ni wakati wa kukombolewa kwake. Na kama baba alivyosema, tutaveshwa vazi. Usipange kukosa vazi hilo. Uwepo na Mungu akubariki sana. Lakini zaidi ya yote vijana wetu tutawaombea sana, maana vijana ndio nguzo ya taifa letu. Tutaombea sana vijana, tutashikana mikono, wa mama, wa baba, yani kila aliyetoka kwenye tumbo la mwanamke tutaomba sana. Maaskofu, wachungaji, waangalizi na waumini wote tutaomba sana. Pia tutaombea sana kwaya zetu na waimbaji mbalimbali, kwa sababu katika kuimba shetani anatafuta sana waimbaji. Unapoona una sauti nzuri unaimba watu wanafurahia, kuna sehemu shetani unamkera kwa sauti yako, jinsi unavyowavuta watu kuja kwa Yesu. Kwa hiyo tutaomba sana sana sana, usikose maombi hayo kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe tunayomaliza, na Mungu akubariki sana. Asante. Karibu Baba Askofu. Tungeongeza makofi wakati Baba Askofu anafika mbele.
Haleluya. Nitoe pongezi nyingi kwa ajili ya maandalizi makubwa ya kongamano hili kwa Dr. Paul Bendera, baba na mwanzilishi wa Kanisa la Ufunuo. Na ni kipindi muhimu kwetu sisi sote ambao tunaalikwa na kukaribishwa kwenye kongamano hili, hasa ukiangalia ajenda ni ya kuombea taifa letu. Na kubaliana na wewe kwamba manabii wanaotabiri mabaya, prophets of doom, hawapaswi kupewa nafasi kulitabiria mabaya taifa letu. Hili ni kongamano la kuombea amani na nchi yetu ivuke salama kwenye uchaguzi, na sisi taifa linatuhusu, tunapaswa kuwa na mzigo na kuliombea, na viongozi wote watakaochaguliwa, Bwana aweke neema juu yao ya kutenda mema kwa ajili ya taifa letu. Tukatae kurubuniwa ama kufanya maombi ya uchawi, kuwaloga ama kuwatakia mabaya wanaoshinda uchaguzi. Jina la Bwana libarikiwe. Nipongeze makongamano haya, mimi nimekuwa nahudhuria kila mwaka. Ninaona kwamba kila kongamano linakuwa na neema ya tofauti, yanaonekana kutoka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, ubora unazidi kuongezeka kila mwaka. Naamini mwaka huu utakuwa wa tofauti kabisa. Usipange kukosa, jitahidi kuwepo ili na Mungu ahusike na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni wote wote wote, tunawakaribisha na tuko tayari kuombea taifa hili kwa utukufu wa jina la Bwana.